Karibu AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ya asubuhi ya leo ya tarehe 11 mwezi wa kwanza 2017, tukiwa na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema IMF yaionya serikali ubanaji wa matumizi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili inasema licha ya kukua kwa uchumi, shirika la fedha duniani IMF limeionya Tanzania dhidi ya sera zake za kubana uchumi na matamko dhidi ya wafanyabiashara. Pamoja na kusifu hatua za kuimarisha mapato ya serikali, mkutano wa bodi ya wakurugenzi wa IMF uliofanyika Januari 9 ambao ulifanya mapitio ya mwenendo wa uchumi wa Tanzania umeonya masuala kadhaa ambayo yatakuwa changamoto endapo hatashughulikiwa kwa wakati. Ripoti hiyo mpya ya IMF kuhusu Tanzania inaeleza kuwa uchumi unaendelea kuwa imara baada ya kutoyumba katika nusu ya kwanza ya mwaka 2016 na kwamba utaendelea kukua kwa 7% kama ulivyopangwa. Pia ripoti hiyo iliyowekwa kwenye mtandao wa IMF inasema mfumuko wa bei ulishuka hadi 5%, kiwango ambacho ni tofauti na matarajio ya serikali, wakati nakisi katika akaunti ya madeni ya nje ilionekana kuwa ndogo kwa kuwa kulikuwa na uagizaji mdogo wa bidhaa kutoka nje. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema Askofu Mokiwa atoa utetezi wa hoja 4. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5. Lakini kafu ya Lipumba ya lamba ruzuku ya shilingi milioni 369 ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Na pia kuna habari inasema Mohamed Dewji ndiye bilionea kijana zaidi barani Afrika. Watu 10 wakamatwa kwa kumchapa viboko mwanamke, lakini Msigwa wacharuka wananchi kuombwa vitambulisho vya mpiga kura. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Na pia kuna habari ya kimataifa inayosema Museveni amteua mtoto wake kuwa mshauri wake. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema manusura wasimulia ajali ya jahazi Tanga, wasema upepo uliipiga ikakatika vipande vipande, miili 12, watoto 6 wapatikana, 33 wajeruhiwa, ilikuwa na abiria zaidi ya 50, wengine hawajulikani walipo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo inasema manusura wa ajali ya jahazi namba Z5512 MV Burudani iliyotokea usiku wa kuamkia jana na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 12 na majeruhi zaidi ya 33 wameeleza kuwa chombo hicho kilipigwa na upepo mkali baharini na kukosa mwelekeo kisha kukatika vipande. Baada ya kuondoka bandarini, nahodha pamoja na wasaidizi wake walilazimika kusimamisha chombo kwa takribani saa 2 hivi ili kupisha upepo, na baadaye tukaondoka, lakini hatukufika mbali, chombo kikapigwa na wimbi na kupoteza mwelekeo, ambapo baadaye kikajaa maji na kukatika katikati, alisema Emmanuel Mniga, mmoja wa majeruhi wa ajali hiyo, mkazi wa mkoa wa Morogoro, ambaye amelazwa katika wodi ya A1 katika hospitali ya rufaa ya Bombo Tanga. Katika ajali hiyo miili zaidi ya 12 ya baadhi ya abiria waliokufa maji katika jahazi hilo maarufu kwa jina la Sayari lililokuwa likisafiri kutoka jijini Tanga kwenda mkoa wa Kaskazini Pemba iliyopolewa na imehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali hiyo ya Bombo. Aidha, abiria wengine zaidi ya 33 waliojeruhiwa wamelazwa katika hospitali hiyo, ambapo wawili kati yao wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi maalum. Kati ya majeruhi hao wamo watu wazima 6 na watoto 6 waliokuwa wakisafiri pamoja na wazazi wao katika chombo hicho, ambacho mpaka jana mchana idadi kamili ya abiria waliokuwemo haijafahamika. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo inasema Mokiwa asema sing'oki ng'o dayosisi ya Dar. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi inasema hali ya amani ndani ya kanisa la Anglikana nchini bado si nzuri baada ya askofu wa dayosisi ya Dar es Salaam Dr. Valentino Mokiwa aliyevuliwa uaskofu kutoa msimamo wake na kudai kuwa yeye ni msafi na ndio askofu wa Dar es Salaam, hang'oki hata kwa dawa na amewasamehe wanaompinga. Askofu Mokiwa alisema hayo kwenye kanisa la Anglikana Ilala jana alipozungumza na waandishi wa habari, na alisema licha ya kusemwa mambo magumu, lakini yeye kama askofu kazi yake ni kuwaombea waliomkosea na hana matatizo nao, kwani kwani amekwisha wasamehe. Askofu Mokiwa pia alienda mbali zaidi kwa kudai kuwa Dayosisi ya Anglikana Dar es Salaam haina mgogoro, bali viongozi watano wa dayosisi hiyo ndio wanaotengeneza mgogoro huo kwa maslahi binafsi, wakitumia kanisa la Anglikana la Mtakatifu Andrea la Magomeni kama njia ya kupitishia migogoro yao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine tukiangalia inasema IMF yasema hali ya uchumi wa Tanzania ni nzuri, na habari hii tukiendelea kuiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu inasema Bodi ya utendaji wa shirika la fedha duniani IMF imeeleza kuwa hali ya uchumi wa Tanzania ni nzuri. Bodi hiyo imeeleza hayo baada ya kumaliza kufanya tathmini ya hali ya uchumi hapa nchini chini ya mradi wa miaka mitatu wa kuwezesha sera PSI. Katika taarifa yao iliyochapwa katika tovuti, bodi ilisema kuwa ukuaji wa uchumi ulikuwa vizuri katika nusu ya kwanza mwaka 2016 na hivyo kuleta matumaini ya kubaki katika ukuaji wa asilimia 7 kwa mwaka huu wa fedha. Taarifa hiyo imeeleza kuwa bei ya bidhaa zilishuka kufikia chini ya malengo ya asilimia 5. Hata hivyo, imetahadharisha kuwa kuna madhara ambayo yanaweza kuathiri ukuaji wa uchumi ikiwemo msimamo mkali wa sasa juu ya sera zinazohusu uchumi mdogo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo zinasema watu 10 wamekamatwa wilayani Tarime mkoani Mara kwa kumchapa viboko 30 hadharani mwanamke. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia mfanyabiashara Mo Dewji ameibuka miongoni mwa mabilionea 21 wa Afrika huku akiwa Mtanzania pekee, na ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukimalizia na habari ya michezo, kuna habari inayosema Simba jana iliendeleza rekodi kwa kuifunga Yanga kwenye uwanja wa Amani Zanzibar katika mechi ya nusu fainali ya Mapinduzi. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa gazeti hili la Habari Leo, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema UVCCM ya mtuhumu waziri wa fedha, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umemtuhumu waziri wa fedha na mipango wa serikali ya mapinduzi Zanzibar Dr. Halidi Salum Mohamed kuwa amewahi kuwakataza vijana wa CCM kuvaa sare za chama katika sherehe za serikali. Mwenyekiti wa umoja huo Sadifa Juma Hamisi alisema hayo jana wakati wa kilele cha matembezi ya maadhimisho ya miaka 53 ya mapinduzi Zanzibar, na Sadifa alitoa madai hayo mbele ya mgeni rasmi katika matembezi hayo, makamu wa pili wa rais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi katika viwanja vya ofisi kuu ya CCM Kisiwandui mjini Unguja. Sadifa alisema kutokana na matamshi hayo, waziri huyo ni mtu asiyetambua uzito wa thamani ya CCM na hatoshi kubeba dhamana alionayo. Kabla kumtaja waziri huyo hadharani, Sadifa alisema wapo baadhi ya viongozi katika SMZ na wanachama wanaojifanya asubuhi ni wana mapinduzi wenye uchungu na usiku hugeuka wapinga mapinduzi. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema milioni 400 zadaiwa kuyeyuka Kafu Bara, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu nasema sakata la mgogoro wa pande mbili za chama cha wananchi Kafu wanaomuunga mkono katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad na mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba limechukua sura mpya baada ya kudaiwa kuwepo kwa uchotaji wa shilingi milioni 369 kutoka kaunti za chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari jana Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya uongozi Julius Mtatiro alisema fedha hizo zilitoka hazina zilichotwa kutoka akaunti ya moja ya benki ya serikali tawi la Temeke. Mtatiro alisema hatua hiyo imewashtua ikizingatiwa kuwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa iliwapa barua ya kusitisha kupewa fedha za ruzuku hadi hapo atakapojiridhisha kuwa chama hicho kimemaliza tofauti zake za uongozi. Alisema wanaomba kuchukuliwa kwa hatua stahiki kwa sababu bodi ya wadhamini haina taarifa ya hazina kuanza kutoa fedha za ruzuku kwenye akaunti za wilaya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema azindukia wodini wanaye watano wakifa ajali ya boti. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Mokiwa afichua upande wa pili wa Anglikana, Ronaldo asema acha tuzo ziongee. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa Wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema jinsi timu Lipumba ilivyolamba milioni 300 ni fedha za ruzuku zilizochotwa kwa siku moja benki, pande mbili za vutana kafu hazina watoa kauli. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema jinsi timu Lipumba ilivyolamba milioni 300 ni fedha za ruzuku zilizochotwa kwa siku moja benki, pande mbili za vutana kafu hazina watoa kauli. Ni habari hiyo kubwa ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema mgogoro wa Askofu Mokiwa wenzake wafika pabaya, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia jahazi la zama la ua 12 likielekea kisiwani Pemba, na pia kuna habari ya michezo inayosema Cristiano Ronaldo aombea radhi Barcelona. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo tuna gazeti la Sani pekee yake, ambapo gazeti hili katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Sani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, pia tuna gazeti la Dimba pekee yake, ambapo gazeti hili katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema kimya, Simba inyamazisha Yanga Zanzibar, yaitupa nje kombe la Mapinduzi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine nasema umoja sema nilijua Yanga nitawakamatia wapi, mwaka wa 42 Yanga haijaifunga Simba Zanzibar. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba, kuna habari inayosema kabeba kabeba tena, Ronaldo abeba tuzo nyingine mbele ya Ferguson, ampiga kijembe Messi. Habari nyingine inasema huyu Masha sasa ataifilisi Manchester United, lakini pia kuna habari inasema kumbe Messi ndio mchawi wa Arsenal. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na huu ndio mwisho uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari nyingi zaidi za uchambuzi unaweza kuungana na mimi kwa siku ya kesho na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Vodacom bado inaendelea na promotion yao ya Nogesha Upendo. Endelea kunogesha upendo na watu wapendao kwa kujiunga na vifurushi mbalimbali kutoka Vodacom, kwani unaweza kujishindia 100,000 kila siku na shilingi milioni 1 kwa wiki, ambapo washindi 50 wanapatikana kwa wiki nzima. Jina langu naitwa Alice Tupa.